Lakini yeye mshahara wake ni mara mbili yangu mimi. Kwa elimu ile ile na nimemzidi pia kielimu. Sasa sijajua sio ni laana huku tumelaaniwa.
Haleluya, mtu wa Mungu, tunatazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Haya yaliyoongelewa na polisi huyu, je, ni kweli ama ni propaganda? Biblia inasema hivi, laana haimpati mtu pasipo sababu. Kwa maana ya kwamba laana ikimpata mtu, manake nyuma yake kuna sababu ya kwa nini laana hii huyu imemtokea ama imempata. Manake nyuma yake kunakuwa na sababu. Nasema kwamba nukuu yake anasema kwamba kwa kifupi ni kwamba wanafanya kazi kubwa ila mshahara kidogo, na wanaonekana kwa mtazamo wanafanya kazi ndogo, ili hali ndio huwa ambao wanafanya kazi kubwa mpaka inawapelekea, yani mpaka wao askari waliopo hapo juu wapo hapo juu kwa sababu ya hawa ambao inaonekana wanafanya kazi ndogo. Inaonekana wao ni mkubwa. Kazi kubwa, mnafanya kazi kubwa. Yawezekana ni kweli mnafanya kazi, wanafanya kazi kubwa. Je, hizo kazi zinazofanywa ni za halali? Nachounganisha ni ile laana. Laana, lile neno sijui tumelaaniwa huku, manake je, zinazofanywa hizo kazi ni za halali? Yawezekana unapokea rushwa, yawezekana unahonga, yawezekana unamshtaki mtu kwa pasipo, kwa uonevu, yawezekana unafanya lolote kwa sababu wewe una kacheo fulani, au yawezekana unafanya chochote kwa sababu mna kaubavu fulani. Hiyo yote yaweza ikawa ni milango ya laana kuingilia mpaka ikaonekana mnachopokea ni kidogo. Lakini kiukweli na kiuhalisia kabisa hakunaga fedha ndogo, yani ni matumizi ndo huwa yanaongezeka. Pesa ni ile ile, ile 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 ile. Yawezekana unayepokea hiyo kubwa, yawezekana kuna mtu hapa chini anapokea 10,000, 20,000, 30,000, lakini kwa the way anavyoitumia yawezekana akatumia vizuri zaidi, kwa mpangilio mzuri zaidi, na akaonekana yeye ana pesa nyingi kuliko hata wewe. Kumbe kiuhalisia na kiukweli kabisa unakuta kipato chake ni kidogo sana, ila matumizi. Tunachokwama wa Afrika sio kwamba pesa hamna, hapana. Tunachokwama ni matumizi. Matumizi ni mengi kuliko kipato. Hicho tu. Nachounganisha ni kwamba laana haimpati mtu pasipo sababu, mpaka laana inawapata, inawapateni. Mnaona ni kama ni laana, maana yake nyuma yake kuna maovu, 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 maovu mengi ambayo mnatenda kwa namna ambayo ni kwa kujua ama kwa kuto kujua. Yawezekana, sijasema mnafanya, nimesema yawezekana. Kuna mengi mengi machafu ambayo mnayafanya ambayo yanawafanya watu walie, watu waumie, waumie kwa sababu yenu, walie kwa sababu yenu, kwa hawajatendewa haki, hawajafanyiwa kile, hawajatendewa kile. Na nyinyi kwa sababu mpo juu, inaonekana mnatumia madaraka mlionayo kwamba ninyi ndio nyinyi. Lakini huwa Biblia inasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu huwa analipwa sawa na aliyoyafanya, sawa na aliyoyatenda, sawa na anayowatendea wengine. Manake malipo ni hapa hapa duniani. Asante kwa kunisikiliza.